Yes, karibu sana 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 ndani ya The East African Buzz, sehemu yako maalum kabisa hapa YouTube ambapo unaweza kuyapata ma infotainment yote yanayohusiana na burudani. Nazungumzia football, nikizungumzia music, nikizungumzia movie, nikizungumzia comedy. So vile vitu vyote ambavyo vinakuwa vinapatikana katika entertainment industry hapa Afrika ya Mashariki. Naizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Congo. So yote unakuwa unayapata hapa. So East African Buzz tuko hapa kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na chochote kile ambacho kinakuwa kina happen kunako entertainment industry ya region hii ya maziwa makuu, au sio? So kwa kwanza kabisa ningependa nikukaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe ili kujiunga katika familia ya East African Buzz, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utagusa tena alama ya kengele. Hapo utakuwa umeturn on notification, na pale ambapo chochote tunakuwa tumeachia habari yetu yoyote ile unakuwa unaipata kwa haraka zaidi na kwa chap chap. So niwakaribishe wote ambao hamjafanya kusubscribe, please fanya kusubscribe hapo chini, then twende sawa. Yep. Yes, so leo katika East African Buzz tupo na habari ya siku ama habari ya weekend ambayo imekuwa ikitrend sana katika weekend hii hapa, na hii hapa inamhusu ex ama aliyewahi kuwa mpenzi wa Steve Simple Boy kutokea pale kipande cha 254, naizungumzia Kenya, au sio? So wawili hawa walikuwa wapenzi hapo mwanzo na wakaja wakaachana, na kuna drama nyingi sana zilikuwa zimeendelea hapo katikati, lakini so far so good, tunaona kila mtu ameendelea ku move on na mambo yameendelea kuwa hapa na pale, ingawa kuna drama za back and forth, lakini still bado mambo yanaendelea kuwa mazuri, au sio? So weekend hii hapa imekuwa nzuri zaidi kwa watu wote of course, lakini itakuwa nzuri zaidi nadhani kwa Pritty Vishy ambaye tunavyozungumza muda huu hapa akaunti yake ya Instagram, naizungumzia Pritty Vishy, imekuwa verified na Instagram, yani imekuwa official Instagram account, au sio? Kwa kupewa kile kialama cha blue tick, au sio? Kama unavyojua pale ambapo kunakuwa kuna influencer mzuri katika mtandao fulani, so watu wa mtandao huo husika wanakuwa wanawapa watu verification kwamba hii ni account official, au sio? So Pritty Vishy ameingia katika list ya wale watu ambao maarufu wanaotokea Kenya ambao wanatumia mtandao wa Instagram kuwa verified katika akaunti zao. So habari hii of course imekuwa ni habari nzuri kwake Pritty Vishy ambaye kidogo sasa hivi amekuwa akitrend kutokana na drama zinazotokea mbili tatu kuhusiana na ex wake ambaye ni Steve Simple Boy, au sio? So kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea, lakini so far so good, each and everything ziko fine, au sio? So nakuletea habari hii hapa leo asubuhi bwana, imekuwa ni siku nzuri sana kwake Pritty Vishy ambaye amejaribu kushare na kujaribu kuwaambia watu the way jinsi ambavyo anajisikia kutokana na kuwa verified katika mtandao wake Instagram, au sio? Lakini hii hapa imekuja kitofauti kidogo, kwa sababu yeye instead ya kusherehekea kidogo ameamua awapige upande wa pili ambao kidogo wamekuwa wakimshushia maneno ya hapa na pale, au sio? So kama tunavyojua Pritty Vishy amekuwa akiwa attacked sana na wale mashabiki ama fans wa Steve Simple Boy ambaye ni ex wake hapo zamani, kutokana na kwamba ilionekana kwamba yeye ndo alikuwa anamrudisha nyuma katika issue zake za muziki, alikuwa anafanya vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa vinamrudisha Steve Simple Boy katika zile hustle zake za kuhakikisha kwamba anaweka mambo yake yanakaa poa, au sio? So Pritty Vishy bwana, licha ya kuwataka au pia, lakini pia amewataka wale influencers, au sio, ambao wamekuwa wakienda sana against naye, au sio? Tumekuwa tukiona baadhi ya watu influencers, wale watu famous na nini, wakiamua kujaribu kumwattack katika namna moja ama nyingine Pritty Vishy ambaye amekuwa akihasa kidogo, au sio? So Pritty Vishy hana muda mrefu sana kwenye industry, lakini so far so good, tangu ameanza amekuwa na wakati mzuri sana, na of course mahusiano yake pamoja na Steve Simple Boy amemweka sehemu fulani hivi ambayo kidogo amekuwa katika limelight, au sio? So Pritty Vishy bwana, kupitia Instagram story yake leo ameamua kushare na sisi kuandika ile message ambayo amewatumia tuseme, au sio? Ameamua ku address wale wote influencers ambao wamekuwa wakijaribu kumpopoa popoa, au sio? Wamekuwa wakijaribu kumrushia maneno mabaya fulani hivi katika mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba yeye ni mbaya na vitu kama hivyo. So hajawa akipendezewa, of course most of the time tumeona akiwa anaongea na anajaribu kubackfire na vitu kama hivyo, lakini kupitia Instagram yake leo amejaribu ku address kupitia hii issue yake kwa blue tick, au sio? So baada ya account yake kuwa verified, Pritty Vishy ametumia Insta story yake kuandika ujumbe ufuatao, au sio? So nitamnukuu kama alivyosema, au sio? Okay, so ameandika, "You all so-called influencers with big numbers be so funny," au sio? Ameweka emoji yake ya kucheka pale. "Only because I come from nowhere and I did my things, even though you all called me names, are now mad and trying to make me feel bad. Only because I got verified in less than a month in this game." Akaweka tena emoji mbili za kucheka. Anaendelea akisema, "Stop it now. You all can do better than this." Ameweka emoji yake ya kushangaa kidogo. "I have worked hard for my brand. I might look silly with no classy pictures and videos, but just wait for me, I'm coming there. Just like the way I am here." So anajaribu kuambia wale wote influencers ambao wamekuwa wakimwattack, of course wengi wamekuwa wakimwattack pamoja kama nilivyosema hapo mwanzo hapa na pale, lakini Pritty Vishy siku zote amekuwa amejaribu kuwa mkimya na anajibu sometimes, lakini anajaribu hapa kuwaambia kwamba Wanaweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ya kumwattack kutokana na kwamba labda amepata hii verified and whatever. So anajaribu kuambia wa focus na vitu vingine, and of course hapo chini ameendelea tena kuwapa onyo kwamba zile levels ambazo wao wanaona wao wapo lakini yeye hajafika, yupo njiani anakuja, na kama sasa hivi ameshafika hapa, kama ameweza kuwa verified, so it means kwamba anaweza kafika level nyingi zaidi ambazo wao pia wapo. Wao account zao zimekuwa verified na wengine hazijawa verified, lakini still wanajiona kwamba wana class. So amejaribu kubrag hapo kidogo kwamba picha zake yeye sio class sana, kwa maana kwa picha zake labda ni nzuri sana, labda videos za Instagram zimekuwa labda edited na whatever. So yeye amekuwa akipost tu whatever. Kama unavyoona katika Instagram yake ukipita kuna baadhi ya picha of course zimepiga professional vizuri, lakini kidogo zinakuwa zimekatika juu chini au zimepinda na nini, na video zake still hazina muonekano mzuri kwamba hazija collected colors na nini. So anajaribu kuwaambia licha ya yeye kuwa na Instagram yake kuwa poa kiasi hicho kwamba poa picha ni mbaya, I mean sorry, I mean picha ni mbaya, lakini pia videos ni mbaya, lakini still bado amepata kuwa verified. So hapo anajaribu kuambia kwamba licha yeye kuwa hivyo na wao pia video zao ni nzuri na picha zao nzuri, wanapiga professional photos na nini, lakini still bado ameweza kuwa verified kabla yao. So anajaribu kuonyesha kwamba anajaribu kujimwambafy naye pia kwamba yeye pia si haba, au sio? So hiyo ilikuwa ni habari kutoka kwa Pritty Vishy ambayo imekuwa kitrend weekend hii hapa, na of course najua watu wengi sana watakuwa tunategemea comments nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Sijui ile wamechukuliaje, lakini pia watakuwa wamelichukuliaje pia swala la Pritty Vishy kuongea kitu kama hichi baada ya account yake Instagram kuwa verified. Of course, hii ni the East African Buzz, sehemu yako maalum kabisa ambapo unaweza kupata mastori ya East Africa Mashariki, I mean East Africa ambayo ni Afrika ya Mashariki, au sio? So karibu sana, na kama bado hujahit notification button, please hapo chini gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha hapo utakuwa umekuwa mwanafamilia wa East African Buzz. Lakini pia itatokea hapo kengele, hakikisha unagusa hiyo kengele ili kuwa notified whenever au wherever tunapokuwa tumeupload video yetu mpya. Please subscribe na endelea kuwa karibu na East African Buzz. Karibu sana.